Dream Chasers on it again kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam, karibu sana kwenye bonge moja la show. Zile stories zote kutoka Bongo, nje ya Bongo, you get them right here.
Right here, right now, right? Yeah. E bana, pia asante sana kwa Timeless Salon ambao huwaga kila siku wananipa muonekano fulani hivi amazing, eh. Kiugi fulani hivi kifupi nini, makeup yangu imekaa fresh, uwanja wangu wa mwendo kasi. E bana, ma hair. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless Teaser.
Shout out of course sana sana kwa TTCL kupitia Generation T Solve na Coca-Cola wanatupa nguvu za kutosha kuweza kuirusha ENewz ya EastAfricaTV. Eh bana, Young Killer kwenye ENewz leo, it's been a long time coming bana. Young Killer miongoni mwa rappers wakali kutoka Rock City amemchokonoa Joh Makini.
Kipindi anakuja Chidi ilikuwa ikisemekana zaidi. Chidi aliongea sana katika media akasema kabisa Joh Makini anabebwa.
Yes, of course Dudu Baya pia ameingia kwenye ile list ya wasanii ambao ni maarufu sana kwa kunyonya viroba. Unaambiwa Dudu Baya ni kama wale wanafunzi wa primary school wanavyonyonya barafu wakitoka shule.
Sikiliza, nawaambia hivi watu wanaotazama ENewz ya EastAfricaTV, ukiniona hata saa 2 asubuhi, iwe saa 7 mchana, iwe saa ngapi, hakuna kunipangia kunywa.
Lakini lile beef la zaidi ya miaka 5 la Matonya na Adam Juma of course limefikia wapi so far?
Adam Jomo
Stay tuned for that.
Tushagombana sana, tushapelekana mpaka polisi.
Hizo ni stories zote ambazo zitakuwepo leo kwenye ENewz ya EastAfricaTV pamoja na stories zingine kutoka nje ya Bongo. Ni time ya KKM kutoka Tika.
Kutoka katika mitandao Home Rap.
Tunamwangalia the most handsome boy kwa sasa katika Bongo Flava, katika marapa.
Yes, kabisa,
Huyu ni kijana mwenye mvuto zaidi. Umeona bana, kwa wasanii wote wanaohani, wanaorap kwa sasa Bongo, anaitwa Hamo.
anakwenda kwa jina Rapper.
Yeah. Jamaa hahitaji kwenda gym, hahitaji kuwa na record label, sijui WCB, sijui Rockstar. Yaani yeye ni Hamo rapper, he is looking good. Mabebe sasa hivi wameanza kumsumbua. Angalia yuko kwenye gari.
Yes, lakini sasa hivi
Hamo hana hata ngoma kwenye radio, hana video kwenye TV. Yuko kwenye gari, yuko na bebe mkali.
ndinga kali
Alafu bebe anapiga zile stunt zenu zile za ku
za kuselfie nini, bebe iko pembeni nini, mawani ile.
Ila sasa Harmonize, ila Harmorapa mwanangu, pozi zako sasa mimi ndo unaniangusha. Pozi za Hamo kama vile amepigwa posti, akaambiwa haya play, akaweka miwani.
Twende.
Alafu akapigwa tena pozi akabaki. Yaani
Ah, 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 ah.
anahitaji coaching kwenye kurap, kuimba na kupose na kusmile mpaka kulia. Alikuwa anamlilia Hamo pia, kulia nako anahitaji coaching.
Ah, some too much.
Bana, ENewz Psycho Powered na TTCL ambao wanampa kila mwanafunzi nafasi ya kupata WhatsApp, Twitter, Facebook pamoja na Instagram bure kwenye simu yako na kwenye tablet yako kupitia huduma ya Boom Pack.
Yes.
Una save a lot of money kama wewe ni mwanafunzi na umejiandikisha kama mwanafunzi baada ya kununua ile sim card yako kutoka TTCL kwa shilingi 2000 tu za kibongo. Of course, hiyo ni Boom Pack kutoka TTCL.
Yo.
Asante sana kwa Coca-Cola. Kwa sasa we keep it rolling mpaka mida hiyo na Coca-Cola.
Sikamatiki wala sishikiki nikiwa na Coca-Cola. Bana, sasa hivi ni time ya in your short back. We got a throwback na kuangalia siku kama ya leo ni kitu gani ambacho kili happen kwenye industry ya burudani. Inaweza ikawa Tanzania ama nje ya Tanzania. Tuanze tuka throwback in your short back.
I never knew love like I've known it with you.
Hii ni ENewz Short Back. Januari 11 mwaka 2001, Queen wa muziki wa R&B, Pop na Soul Whitney Houston alikutwa na msala mzito na kujikuta akiangukia mikononi mwa polisi baada ya kukamatwa na bangi katika uwanja wa ndege wa Keyhole Corner huko visiwa vya Hawaii. Whitney ambaye anashikilia rekodi ya dunia ya kuwa mwanamke mwenye tuzo nyingi zaidi amekuwa akiandamwa na tuhuma za madawa ya kulevya kwa muda mrefu wa uhai wake, na si yeye tu, hata aliyewahi kuwa mume wake Bobby Brown.
You see through right to the heart of me. You break down my walls with the strength of your love.
Na hata alipofikwa na umauti akiwa na miaka 48, Whitney alikutwa amezama katika sinki ya kuogea, na ripoti zinasema chanzo ilikuwa ni matumizi ya madawa ya kulevya aina ya cocaine. Ulaji wa madawa ulianza kumzoea Whitney tangu akiwa mdogo kabisa, akiwa na umri wa miaka 20 tu. Watu wake wa karibu wanaamini Whitney alikuwa na stress nyingi ikiwemo za ndoa yake na Bobby Brown, na hii ni moja ya sababu zilizomfanya kuitafuta faraja kwa madawa ya kulevya. Pia stress za umaarufu nazo zilimsukuma katika matumizi ya madawa ya kulevya. Whitney alistruggle maisha yake yote kujaribu kuacha matumizi ya madawa ya kulevya, lakini haikuwa kitu rahisi, na mpaka ilipofika Februari 11 mwaka 2012, madawa ya kulevya yalisimamisha pumzi yake. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Oh yes, hainaga makeke yani uoga ndo tunafanya hivi hivi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, au sio? Eh bana, karibu tena kwenye ENewz. Tunaendelea sasa hivi ni time ya story ya 10 minutes Suzy. Kumbuka tuko power na TTCL pamoja na Coca-Cola, bila kusahau Timeless Salon.
Yes, of course, kwenye ENewz muda huu tuko na Eric Thomas Msodoki aka Young Killer kwenye ENewz ya EastAfricaTV baada ya kutoa bonge moja la rap song ambao limekuwa na madiski kibao pia kwenye hiyo rap song yake, na ametajwa of course baadhi ya wasanii maarufu tu Tanzania ambao yeye kwa namna moja ama nyingine ameona inafaa yeye kuwataja na kutoa yale ya rohoni ambayo alikuwa anataka ayatoe kuhusiana na wasanii wao.
Young Killer. Yes.
Of course kupitia ENewz tulizungumza naye kuhusiana na Joh Makini na kauli yake kwamba amesikia sana kwamba Joh Makini anabebwa.
Amebeba kwenye ngoma zake au kwenye music kawaida au kwenye radio.
Anasikia wasanii wanavyozungumza na kusema kwamba labda Joh Makini anabebwa, mpaka yeye anapelekea kwanza kuamini kwamba Joh Makini anabebwa, lakini kumbe hiyo haikuwa kauli ya kwanza kabisa ambayo ameitoa Young Killer. Alisikia kutoka mtu mwingine, yeye ndio maana akaipigia tu mstari kwenye ngoma yake. Alisikia kutoka nani? Tumsikilize Young Killer.
Mimi nimejaribu kuelezea kile kitu ambacho nahisi kiko kinazungumziwa kiko sawa kabisa, sio kwa uzushi kwamba kwa uvumi si nini. Mimi nimezungumzia kitu ambacho kiko kinaonekana. Iko hivyo.
Ni kweli inaonekana hivyo Joh Makini anabebwa ama?
Yalikuwa ni mazungumzo ambayo nilikuwa nayaona na ninayasikia minong'ono ya watu, kwa sababu hata retani ya Chidi Benz ndo napenda kuitolea mfano kwa sababu ndo iko kwa karibuni hapa. Kipindi anakuja Chidi ilikuwa ikisemekana zaidi, Chidi aliongea sana katika media akasema kabisa Joh Makini anabebwa, lakini mimi ni mmoja kati ya mashabiki wa Joh Makini na ninaona ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nimeiongea, sijaiongea kwa ubaya, ni kwa ajili ya kuelezea kwamba Chidi Benz pia alishazungumziwa hiki kitu. Kwa hiyo kama lisemwalo lipo, lisipokuwepo linakuja, Waswahili wanasema.
Nadhani yeye mwenyewe anaipokeaje hii message yako?
Sidhani kama anaweza kama ameipokea kwa ubaya kwa sababu sio mimi nilosema, wamesema watu, mimi nimewakilisha.
Kuwataja lakini kwenye wimbo
Ndio nimewataja hapa.
kwamba
Ni kama Chidi alisema.
Chidi alisemaje?
Kama ambavyo nimesema mimi.
Kwamba Joh Makini anabebwa, sio?
Ya, ndo alivyosema. Na nadhani na sio Chidi tu. Na nadhani kwamba hata ushahidi pia upo kwa sababu kuna mablog, kuna manini, picha zipo zile ambazo zimeongelewa hivyo. Lakini mimi ni mmoja kati ya mashabiki wa Joh Makini na ninasikiliza kazi zake, na nikiambiwa nitaje top 3 yangu ya wasanii wa hip hop nampa nafasi pia.
Okay. Sio unapaka mafuta kwa chupa ya mgongo au mgongo wa chupa. Wanasemaje hii kauli?
Wanakuambia hata siri ni akiba, ndio maana inatunzwa na mafunzo hayaozi japo yanafunza.
Unapuliza na kung'ata, sio?
Wewe wasema.
Unadhani Joh Makini atakusalimia tena mkikutana ama?
Nitamsalimia mimi asiponisalimia.
Ya bongo kisingeli wanasema Joe anabebwa mpaka nahisi ni ukweli. Chuki ni umaskini na potosha, ila kwenye group of fake rappers admin hawezi kuwa ngosha.
Yes, na sasa hivi bana, dude.
Tuko na Dudu Baya.
Mambo mwenyewe bana, kama ulikuwa hujui tu kwamba pombe kali waga inaharibu sauti, especially kama wewe ni msanii eh.
Chura chura. Alafu unakunywa hard liquor, yani sauti yako inaweza ikapotea au ikaharibika.
Yo. Yep.
Of course, kupitia ENewz ya EastAfricaTV sometimes tunapata tips kutoka kwa raia bana. Tunamuona Dudu Baya na puyanga puyanga afu ana buya sana viroba kama barafu za shilingi 50.
Anakuja viroba mia mia na hamsini hamsini. Too much mshikaji wangu do.
Anyway, Dudu Baya bana amerudi kwa sasa, yuko Dar, so ENewz ya EATV ilimfuata na kuzungumza naye kuhusiana na hiyo tabia yake.
Hao ni kenge tu, hawezi kushindana na mamba. Hawawezi kushindana na mamba. Mimi nilipotezea mziki, sawa? Kwanza toka 2009 mioga siishi Dar es Salaam, naishi Mwanza huko, si ndio? Makampala Mwanza. Nikija Dar es Salaam hii nakuja kufanya project naondoka zangu, sawa? Na this time niko hapa na ndio maana nimetoka Inuka na TID mnyama, na mawe kibao yanakuja. Watanzania wengi wakiona mwanamuziki asikiki wanajua huyo kaishiwa. Sawa? Mfano Crazy GK is my brother, sawa? Walikuwa wanamuona asikike, kumbe yuko chuoni anasoma. Kagraduate na nini? Si masters, si ndio? Lakini Watanzania wengi wakikuona kama utoe nyimbo eti kwamba huyo kaishiwa. Watu sasa hivi hatuishi kwa kutegemea muziki, tuna business kibao.
Wanaona labda utoe nyimbo unakula viroba, sio?
Yes. Na ndio hicho hicho kilichowakuta watu wa Mikocheni. Na kuja kwa brother zangu my Edgar, Edgar yuko pale. Wananiona kwamba mchizi mbona tu wamekuja kushtuka nimetoa ngoma na TID. Wanasema huyu anaandika saa ngapi? Huyu karekodi saa ngapi?
Kila muda tunaona kwenye viroba.
Sikiliza, nawaambia hivi watu wanaotazama ENewz ya EastAfricaTV, ukiniona hata saa 2 asubuhi, iwe saa 7 mchana, iwe saa ngapi, hakuna kunipangia kunywa. Serikali yangu ndio kichwa changu, najipangia mimi mwenyewe.
Wanasema muda wa kazi hutakiwi kunywa baba.
No, mimi sio mwajiriwa.
So simba, so chui, so mamba, ngozi yangu inatosha kujigamba, na sina maneno kwenye kanga, kazi juu ya kazi, yani bamba tu bamba.
Darasa is my, naweza nikasema is my boy.
Ameona umeshindwa kujigamba kwa ngozi yako ama?
No, no, no. Mimi ni mamba na Darasa is my boy. Na sasa hivi nampa big up Darasa kwa sababu ni mdogo wangu ambaye namjua kitambo na ameimba muziki miaka mingi na kuwahi kutoka. Na this time ndo amefanyaje? Ametoka. So big up to him.
Kauli yake hii haijakuchanganya kidogo?
Hii kwamba sijui mimi ni no, no,
Sio simba, sio chui, sio mamba. Ha!
sikiliza.
Ngozi yako haitoshi kujigamba ama?
Sikilize. Ile just a flavor. Sawa, just a flavor. Kapiga mistari na ngoma yake na isupport na nini na vitu kama hivyo. That is my boy. Lakini sio kwamba alivyosema sio chui sio kawa. Kwa sababu hapa katikati watu wameanza sijui mimi najiita Simba, mimi sijui najiita nini, najiita chui sijui nini nini. It's just a flavor.
Okay.
Nah.
Oh, design hajakudisturb hivi.
No, is my boy na namsupport. Na Darasa tukikutana naye, hata sasa ukimalizana na mimi, kamuulize Darasa. Na hakuna msanii mwenye heshima kama Darasa.
Okay.
Hakuna msanii mwenye heshima, narudia tena, kama Darasa. Ukimaliza na mimi nenda kakutana na Darasa. Anakuja kandaziwa, tunakuwa makakola, tunakuwa kama. Muulize, hakuna msanii mwenye heshima, narudia tena, kama Darasa.
E bana, tuendelea na ENewz on EastAfricaTV. Asante sana kwa Coca-Cola, asante sana kwa TTCL, tunasema Generation T Solve.
T-Souls, yes.
Ni time ya Tonya time.
Tony Business, Tony Mbili, mshikaji ana majina kibao.
Tonya Maek Tonya Kitambi.
Ya kila kitambi chake, eh?
Anyway, Matonya sasa hivi ana hit na rekodi yake mpya inazungumzia Hakijaeleweka kupitia ENewz ya EastAfricaTV. Ametupa updates ya tofauti zake kati yake na Adam Juma. Kama unakumbuka miaka kadhaa iliyopita Adam Juma aliapa kuto kutengeneza kazi ya Matonya hata apewe kiasi gani cha pesa, hatoka afanye kazi na Matonya.
Yoyote.
So
Na ilifikia hatua hadi wakapelekana polisi.
course, yani wakati ule Matonya alimzingua kinoma Adam.
Yo.
But this time tumekutana na Matonya of course wakati ana promote rekodi yake mpya na ametupa hizi updates kuhusiana na tofauti zake na Adam Juma.
Mzee naye muda mrefu nimemmisi, yupo.
Ndio, mlikuwa mna tofauti wewe na
Mchizi wangu Adam Juma, muda mrefu sijaonana naye, lakini ni mtu ambaye namkubali sana na nikipata nafasi kufanya naye tena tutakumbushana. Unajua ni sisi ni kama tumejenga kama familia, team, unajua tunagombana kwenye kazi na kwenye kazi lazima mgombane ili mkue. Kwa hiyo mimi na Adamu tushafanya kazi nzuri, tushagombana sana, tushapelekana mpaka polisi.
Lakini mwisho wa siku tumekuja tunaelewana. Kwa hiyo sisi ni familia. Unaelewa, sisi ni familia na nampenda sana Adam. Adam ana akili sana. Kwa hiyo kufanya na mtu mwenye akili ni faraja pia. Kwa hiyo namheshimu sana Adam Visual Lab. Amefanya mabadiliko kwenye industry ya Bongo Flava. Kwa hiyo Mungu atuwekee pia. Budget ambayo nilikuwa nalipa zamani ni kubwa kuliko ambayo ya sasa hivi. Kwa hiyo kama nilikuwa naweza kulipa tangu miaka hiyo iliyopita, sasa hivi Matonya amekuwa mkubwa zaidi, asingeshindwa kufanya hivyo. Lakini najaribu kubadilisha tu, kuna watu wanakuja wapya, umeelewa? Najaribu kubadilisha material, najaribu nisibaki kule nyuma, niende na wakati, unajua. Lakini Adam tunamheshimu, nikipata nafasi nitakaa naye, nitafanya naye kitu.
Tonya bana, kama ambavyo umemsikia Suzy anasema kwamba anapenda vitambi nini na issue zingine kama hizo. Sasa kama una likitambi lako huko, hebu mcheki bebe, anapatikana Suzy Bernard Instagram.
Yasema
Matonya bana pia tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na muonekano wake.
ya kuhusiana na muonekano wake, kwa sababu sasa hivi design kama amenenepa nenepa hivi, kitambi fulani hivi cha hela cha mababas kama nilivyosema hapo awali.
Matonya anasema kwamba yeye hachagui chochote bana. Chochote anadondosha tu.
Kila kitu anakula, anapenda sana kula mshikaji.
Unajua Tonya mbili mtu mmoja adimu sana, huwezi pata duniani, unajua lazima mimi niseme hivyo. Kwa hiyo basi sijui ma six pack manini manini, unajua kila mmoja anakula anachopenda, unajua. Kwenye maisha kila mmoja, dunia ina vitu vingi, lazima uchague hichi kizuri, hichi kibaya, lazima ukitaka kukimbilia vitu vyote duniani huwezi kumaliza. Kwa hiyo mimi huwa namkubali sana Tonya mbili. Oyo! Watu wabaya mpaka maharage umeweka. Ya, lakini pia lazima wajue kwamba mimi ni mpenzi sana wa maharagwe. Maharagwe, chapati, samaki fulani ambaye kachorwa vizuri, unajua. Wali mmoja mkavu hivi una nazi nyingi. Kakupa pumba na mchele nikawapa wale, kwa mimi natanipenda wakanisingu. Tatu ya upendo ulochora kwangu nikaifuta ili nikusahau.
Yes, bana ni time ya Cheche.
Cheche.
Abidadi ni miongoni mwa producers ambao wametengeneza hits 2016, so we gotta give a shout out kwa Abidadi. Leo tumeingia mtaani kwake.
Yeah, sure. Tumeenda kuangalia, kuongea na washikaji zake wa mtaani, majirani na kina nani.
Zake.
Sasa mshikaji amechechetuliwa au amechechetuka. Hapo ndo tutakapoenda kujua kwenye nini.
Cheche muda huu tuko na producer Abidadi.
Jamaa yuko vizuri, jamaa yuko smart, ni mtu wa watu, mcheshi, mtaratibu. Jamaa vile vile anajua, unajua, yani naweza nikamwita super producer, unajua eh? Ya, yani katika maproducer sasa hivi wanafanya vizuri naye yumo.
Star, producer mkubwa, pia ni kioo cha jamii. Yani aweze kunani kuungana na vijana wenzie ili kuweka support. Unajua mtaani kwetu hapa kuna matatizo mengi unajua.
Abidadi akiwa mtaani ni mtu fulani ambaye huwezi kumjua, mtu wa jioni, mtu wa lingi, yani ni mtu wa kawaida, yani anajikuta mtu wa kawaida, yani ni hivyo. Ukikompea na watu wengine kwamba mtu akishakuwa superstar, mtu maarufu nini anajifanyia namna gani, anakuwa yeye yupo top, lakini Abidadi yupo tofauti, yani yupo tofauti sana na kwa watu wa kawaida hawezi kumjua kama huyu ndo Abidadi yani.
Yule sio mtu wa kujisikia kiivo yani. Yuko vizuri yani. Tamani afanye kama mtaa wake yani, vijana wapo vijana sana wengi hapa. Kama udogo anapenda sana mziki yani. Sana kosa mtu wa kumuinua yani, maproducer wengi wanataka hela, wanataka 50,000. Kuna mwingine ameenda juzi anataka 50,000 bwana. Abidadi awasaidie vijana tu wa kitaa hapa.
Yeye kama mtu maarufu unaweza tukakaa naye tukaongea, tukajua ili kutatua ili tatizo, so unajua kukomesha. Yeah, kitu ndo kitu ambacho napenda kumshauri Abidadi yeye kama star.
Kama mimi kwangu mimi sijawahi kumuona, ila ningependa kumshauri kwa kuwa yani hapa mtaani kuna wizi unatendeka. Nikopo namshauri kwamba angeweza kukaa nao au vijana na kuwashauri. Najua kuna ajira nyingi anaweza akawapa.
Bana, asante sana kwa ambao umetazama show inaitwa ENewz on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sama. Asante sana kwa TTCL kupitia kampeni kubwa ya Generation T Solve, wanahakikisha kwamba kila Mtanzania anapata mawasiliano, internet yenye kasi zaidi, lakini pia muda wa maongezi kupiga kwenda mitandao yote Bongo.
Yo.
Asante sana pia kwa Coca-Cola ambao wana roll na sisi, ndio maana thubutu kusema kwamba si kama tiki kwenye ENewz na wala shishishiki when I'm rolling na Coca-Cola. We out, au sio mami?
Wala ufanya nini?
Mahea.
My hair. E bana, pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha as you see my hair. Yes, my makeup, kila kitu kimekaa poa. Asante sana kwao. E bana, ukitaka kuwafuata na wewe kupendezesha kama mimi, unaweza ukawafuata Sinza Bamaga, ndio wanapopatikana hawa watu. Pia unaweza ukafollow katika mitandao yao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ, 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 TZ.
Hala 5, picha na video kwa ajili ya Hala 5 umezituma wewe, zitazame. Have a good time, play safe. We out yo.
Hey, what's up? Another day. Najua tayari saizi ushakaa kwenye kile chako ukiangalia leo nani ambaye ametokelezea kwenye Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anaitwa Samila, anatokea Yombo kwa Limboka, anaangalia ENewz, anatakia Happy New Year. Pia huyu hapa anaitwa John, Halo 5 kwa mama yake mzazi Winnie akiwa pande za Moro Town, mji kasoro bahari. Okay, watakuwa wamekusoma. Alright, huyu hapa anaitwa Abel Kasi wa Pasiansi Mwanza, Halo 5 kwa watazamaji wote wa ENewz show ya kijanja. Hivyo yani hainaga makeke. E bana, wewe pia unaweza kutuma picha zako na video za Halo 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. Mimi naitwa Suzy. Bye bye.
ENewz.